Mfumo utarudi, baada hapo utafunguka. Utakutaka uingize password na username. Hapo naingiza password. Hapo naingiza username, then hapa naingiza password. Yes, baada ya kuingiza password hapo utakwambia karibu kwenye mfumo. Mfumo utaonekana namna hii. Kuna hizi dashboard, kuna vitu vinaonekana hapa, lakini pia kuna takwimu hapa, idadi ya wanafunzi, wavulana, wasichana, jumla ya masomo yote. Kuna hizi button ambazo zinafanya kazi tofauti tofauti. Mfano button hii hapa ya jicho, ukiklik maana yake tabs hizo zitajificha. Zimeshaingia huko, zimejificha, umeona hazipo hapa. Hii ni kwa ajili ya kulog out, hii ni kwa ajili ya ku save kazi. Kwa hiyo kitu cha kwanza utaandikisha majina, utaklik hapo, utakuja kwenye majina hapo, kuna darasa la kwanza, la pili, la tatu na kuendelea huko mpaka madarasa yote saba, mpaka darasa saba. Kwa hiyo ukiandikisha hapo, maana yake taarifa zake zinakuwa zinashuka hapo chini. Hem, tuandikishe darasa la kwanza. Kuandikisha darasa la kwanza unaweza kutumia njia ya kawaida ukaandika jina mwanafunzi hapo, mfano Juma. Ukiklik hapo utaona Juma linaingia, lakini kuna njia nyingine ambayo unaweza kutumia kwenye kuandikisha. Njia hiyo ni ya kutumia kuchukua majina kutoka sehemu ya kompyuta yako. Utatumia batani hii kwa ajili ya kufanikisha hilo. Utagusa hapo, utaenda kwa mfano majina yangu nimeweka hapa kwenye desktop, nimeandika majina Mtumbatu. Ukifungua hapa itafunguka, itakwambia ingiza jina la karatasi unataka kuchukua data. Jina la karatasi yetu ni sheet moja. Kwa hapo nitaandika sheet moja. Baada ya kuandika sheet moja nitaklik, itakwambia chagua seli unazotaka data. Seli ninazotaka data mimi ni hizi hapa. Hapa ndio seli ambazo nahitaji hizi data. Sawa. Mfano bado niishie hapa. Hata kama wanafunzi wengi ndio unaweka mpaka mwisho. Ukiklik hapo itakwambia ya utakuletea, utasema no. Baada hapo successful, maana yake tayari majina mfano ni majina yameshaingia. Hii button ni kwa ajili ya kupromote darasa. Kwa mfano unataka kuhamisha darasa hili hapa lije darasa la pili, utatumia hii hapa button. Unaambiwa unapandisha wanafunzi kwenda darasa la pili. Ukisema ndio, maana yake wanafunzi watatoka hapa watahamia kwenda darasa la pili. Sawa. Lakini pia kuna hii button ya PDF. Hii PDF maana yake unaweza kutengeneza PDF hii darasa la kwanza tu peke yake majina ya usajili, ukatengeneza PDF yake. Mfano tukiklik hapo itakuleta unataka kusave PDF, utasema ndio. Yeah, itakuwa saved, itafunguka. Umeona PDF yetu ni hii hapa ambayo imetokana na yale majina ambayo tumeyasajili pale. Pia kuna button hii, hii button ni kwa ajili ya kutengeneza nani, kutengeneza workbook nyingine ya Excel yenye sheet ya majina haya hapo. Kwa mfano haya yametokea umeandika kwa mkono majina yote tumeandika moja moja mpaka mwisho. Sasa wakati mwingine unataka uwe nayo haya kwenye kompyuta yako, kwenye nani, kwenye kazi zako, siku nyingine usitumie kuandika tena kwa darasa hilo, maana utatumia hii button. Inakwambia unataka kuexport data, kama ndio, itachukua hapo, ita load, maana yake inatengeneza workbook mpya ambayo itakuwa na majina hayo. Sema okay. Umeona tayari majina haya darasa kwanza yamekuja huku, ambapo sasa hii itakuwa inaitwa mkeka wa data, ndio jina nini, jina hii nani, inakuwa na sheet moja, mkeka wa data. Haya, baada ya hapo kuna hii button ambayo hii button ni kwa ajili ya kufuta. Unaweza kufuta nani wanafunzi wote wakafuta katika darasa hili. Mfano tutumie hapa hapa, tufute darasa hili hapa kutumia button. Maana hii kazi yake ni sawa na hii, tuna hii hapa kila darasa ipo. Kwa ukitumia hii hapa ya kufuta, tunakwambia unataka kufuta data, ukisema ndio, umeona data zimefanya nini? Imeshafutwa katika darasa hili. Kwa ukifanya hivyo kwa hili pia tafuta. Basi baada ya hapo unaweza ukarudi home, ukaenda sehemu ya kuingiza alama. Sasa kwanza mfano, ukiklik hapo, hizi alama nilishaziingiza, ngoja nizifute kwanza afu uone namna gani naziingiza hizi alama. Umeona yale majina yetu yamekuja huku, lakini pia hapa alama hamna. Kwa hiyo unaweza ukatumia kufuta kama nilivyofuta hapa. Hapo pia unaweza kaandika kwa moja moja hivi, au kama kuna sehemu kuna alama ushaziandaa kwa wanafunzi hawa, utaklik hapo itakupeleka kule. Kwa mfano mimi pale kwenye nani yangu kuna hawa wanafunzi wangu hawa nishawekea alama hawa. Yes, ingiza jina sheet, nasema sheet moja. Baada ya kuandika sheet moja hapo itakwambia chukua Excel nani cell unatoka data. Cell zangu kutoka data hizi hapa hizi. Wanafunzi wote hao. Mpaka hapa. Ukiklik okay basi Inachukua hizi data inapeleka kule, kwamba data saved ni hizi hapa, tayari ishaingia hapa. Hii PDF unaweza export PDF ya hii nani, ya hii darasa na alama zake na majina, unaweza export PDF haraka hapa angalau uone. Umeona? Ukiklik hapo tayari ya umeona tayari PDF ya nini. Hizi zote hizi PDF unazikuta kwenye desktop ya kompyuta yako kule, ndio utazikuta zote zimeingia kule. Basi baada ya hapo unaweza sasa ukatoka ukarudi home ukaenda kuangalia matokeo au kwanza ukaseti vitu vingine. Hii ni kwa ajili ya kuseti masomo. Mfano hapa darasa la kwanza unapanga masomo. Somo la kwanza likae somo gani katika ule mkeka utalipanga, la pili, la tatu, somo la nne mpaka yote. Ukimaliza hapo basi utarudi home. Hapa ni sehemu ya kurekebisha taarifa, utaklik hapo kwamba katika huu ni mtihani gani. Ukiklik mitihani iko mingi, utachagua mmoja hapo kati ya hiyo. Ya, huu hapa ni sehemu ya nini? Sehemu ya daraja katika somo. Hii hapa ya nayo itakuja automatic yenyewe itajijaza. Hapa madaraja ya jumla, A itakuwa ngapi, B itakuwa ngapi. Hapa masomo, maoni utajaza, alama umetumia ngapi, umetumia 50, 100 au 25. Ukiklik hapo utaona inakupa hiyo. Jinsi, mwaka utajaza, masomo mangapi yamefanyika, muhula ngapi, darasa ngapi. Darasa la kwanza kwa mfano hapo darasa la kwanza, si ndio? La namna gani? La hivi au la hivi, utaamua mwenyewe. Kama darasa kwanza la hivi utaweka, utajaza kila kitu hapa mpaka mwisho. Baada ya hapo utarudi home. Hii ni sehemu ya kuedit. Hapa unaweza ukaweka logo tofauti. Kwa mfano hapa tukitoa hii logo, tunaweza kuongeza logo nyingine hapa. Sehemu ya weka picha ndio utagusa hapo. Unataka kuweka, chagua picha ndio utaenda. Mimi kwa mfano picha zangu nimeziweka kwenye hizi hapa. Hapo nitachukua bendera ya Tanzania, ndio kama vile logo yangu hapo nitachukua. Somo umefanikiwa, utaiweka. Ukiweka una adjust vizuri, ijae vizuri kwenye chumba hiki. Sawa. Yes. Ukimaliza hapo unarudi zako home. Home hapo unaweza kuja kuangalia nini, ukaangalia matokeo. Lakini kwenye edit hapo unaweza kubadilisha pia mkoa, wilaya, kata na kila kitu na shule. Kuja kuangalia matokeo hapo utaona hapo matokeo kama vile hamna, kwa sababu kule tumepima darasa kwanza na nyingine. Ukigusa darasa kwanza hapo matokeo utaona yanakuja. Matokeo haya. Hii tathmini na haya matokeo yenyewe huko mwanzo mpaka mwisho, wa kwanza mpaka mwisho. Umeona? Na ile bendera yetu ndani imeingia huku, yani ukiweka kule tu kote inaingia. Sawa? Kama umeenda na baada hapo na PDF ya matokeo unaweza ka PDF pia. Uka export PDF yakaenda huko, yakaa PDF kwenye desktop yako utakuta imeandikwa matokeo haya hapa. Imeshakuwa PDF, utaprinti zile karatasi ambazo zina matokeo. Baada ya hapo unakuja mchague darasa lingine, nani tulikuwa tumejaza, manake yangekuwa matokeo yake ya madarasa yote 7. Hapo unaweza kurudi home, unaweza kuja kuangalia ripoti. Ripoti hapo utaikuta namna hii. Ripoti ziko katika namna 10 10. Ukiklik hapo utapata ripoti ya kwanza mpaka darasa la pili, kwa kuwa matokeo tumeweka darasa la pili, kwa ripoti ndio maana haijajazwa. Kwa hiyo tukiweka darasa la kwanza, matokeo kwa darasa la kwanza hapa. Afu rudi home, nenda kaangalia ripoti, utaona hizi huku ni SMS. Ripoti hapo utaona, umeona mtoto wa kwanza mpaka mwisho umejazwa. Hapa kuna ripoti inakaa 10 10, ripoti ya kwanza, ripoti mtoto wa pili kama inavyoonekana hivyo zote. Umeona? Kwa hiyo ukishamaliza kama hivyo ripoti ya kwanza mpaka ya 10 na PDF. Ukimaliza unakuja ripoti ya pili, ripoti ya 11 mpaka ya 20 itabadilika yenyewe. Na unakuja na PDF. Sawa. Mfano kwa ni PDF uone. Ita generate PDF. Zote zinakaa kwenye desktop, tukumbuke, zinakaa kule kule zote. Zote zinakaa kule kule. Itatengeza PDF hapo sasa hivi utaiona ina generate PDF ambayo ni ya ripoti ya zipo zinaonekana ripoti zetu. Umeona? Zote hizi. Kwa maana yake hapo ukinani unaenda tena ripoti ya 21 mpaka 30 una PDF mpaka watoto wako wote unamaliza, unakuwa tayari kipengele cha ripoti umeshazitoa ni kuprint.
Na ripoti moja ni PDF nani A4 moja na kaa ripoti mbili. Kwa hiyo utakuwa kama una wanafunzi 10, manake itakuwa karatasi 5. Basi baada hapo utarudi home, na hapo inaona zishaanza kuonyesha idadi ya wanafunzi wote ni 91, wakiwa wavulana 59, wasichana 32. Madarasa ni 7 yanahusika katika mfumo huu. Yeah. Na hizi button kama nilivyokuambia, hii ni kwa ajili ya kusave kazi. Lakini hapa una save workbook nzima. Na hii ni kwa ajili ya kulog out. Kwa hiyo karibu mfumo unapatikana na upo unafanya kazi kwa asilimia zaidi ya 100. Karibu jipatie kwa bei nafuu kupitia watu ambao watakusambazia, basi utawasiliana nao, kwa sababu kuna watu tofauti tofauti, tupo kama timu, tunafanya kazi kama timu. Basi utapata, akiwepo Mr. Paul atakupatia mfumo, Mr. Mkude atakupatia pia mfumo kwa haraka na kwa uhakika zaidi. Karibu sana na asante sana. Kwa kupitia batani hii ndio unaweza kalog out kwenye mfumo. Hiki nakwambia unataka kufunga mfumo, ukisema ndio, basi mfumo utafungika hivyo.